CDF in Kabuchai, mimi sitaki kwenda shule kusoma. Mimi nilimaliza ama namna gani? Mimi mbunge wa Kabuchai siwezi enda shule nikasomea hiyo pesa. Ni hao watoto ambao wako nyuma yangu hao. And these are the future leaders. We have MPs wako hapa nyuma yangu. I know they are here. Sasa kama wewe uko na akili ya kutosha, haki ya Mungu, hata kama hutaki watu wa Kenya waachie zawadi ambaye Mheshimiwa Mwai Kibaki na Wamola Kijana waliwapea Kenyans. Mheshimiwa Kibaki na Mheshimiwa Wamola Kijana, Wamola akiwa vice president, Kibaki akiwa rais wa Kenya hii, ndio waliwapea Kenyan CDF. Wao ndio walimpatia. Na kama waliwapatia nyi CDF watoto wenu wasomee, mtu asikuje saa ya ajipate hapa aanze kusema natoa CDF. Ukitoa CDF Majimbo hawezi, have no problem. Lakini hao watoto watapata shida na sivyo? Hao wanapata shida. I was surprised to hear from a long-standing politician. A long-standing politician. Mwanasiasa mwenye alikuwa na Wamola Kijana, alikuwa na Mwai Kibaki, anaitwa Raila Odinga. Anasema na kusema that pesa ya CDF mpaka tutoe. Ndiyo pesa ni ya wabunge. Mimi napata cheki ya kusoma kweli? Can you tell Raila Odinga that if he has grown out of salt, let him go home and sit. Let him go home and sit. We are not going to entertain a former prime minister who knows the importance of this CDF are these students sitting behind me who are getting school fees today. I don't have my daughter here. I don't have my son here. They don't qualify because I'm the area member of parliament. Ni kwa sababu kuna wazazi wasiojiweza na mko hapa. And that's why this money go direct to schools. And Raila Odinga must know that this money moves from government to government. It moves from treasury to schools. It doesn't go in the hands of the MP. Waache siasa na hii pesa ya CDF. Na Kenyans wanaona kwamba the only devolved fund ambayo ina majibu yenye wanaona physically na wanaiona inawashika inawasaidia junge shule zinajengwa ni CDF. Unless he knows. We must speak the truth and stand the time. Kwa gate. Wanarudisha kwa gate. Sisi nataka wakienda kwa gate wakuwe na check na mkatae mseme mpaka tuingie ndani watupee receipt ama tunarudi na cheki yetu nyumbani. Mnasikia? So that waingie ndani, na wakiingia ndani they will have some time because wakateke time kuwafukuza fees, because wale watakuwa kwa gate wenye watakuwa na pesa watarudisha nyumbani. That's why nimesema mpaka nifike hapa leo. Jitihada yenye nimefanya, that is the reason. Abana banyole nini yabwe bache mala bache bakusomere. Maybe I have only 2 or 3 issues, alafu tupeane checks watoto wetu waende. Kuna wale wanaenda kesho, waende wote the same day. Mambo lile, waende wote the same day, kwa sababu hiyo check watawaandikia wote one acknowledgement report, lakini kila mwanafunzi anapewa receipt yake ya kupeleka nyumbani. That is the condition of CDF. Kila mwanafunzi ataandika, kwa sababu on that list kila mtoto ameandikwa jina yake, admission number yake na pesa yake yenye aliona kwa chief. Mambo lile. So kila mtoto mpaka aandikiwe receipt yake. Lakini as CDF, and I know the schools know, chairman vile amesema, the schools must give a one acknowledgement report kuonesha kwamba they received 200,000 from CDF ya Kabuchai na wamepeana receipts to students. That is the reason why wakati tunapata Auditor General, najua hizi pesa zetu zote za CDF zinaangaliwa na Auditor General. Wakati Auditor General anaangalia vitabu ya CDF, anaweza anza na school bus. Tulinunulia labda Wabukhonyi school bus, lakini hiyo school bus Hatujapewa logbook. Logbook ikikosa, wanasema hiyo pesa walikula.
Mwanafunzi ni Bruno Mbwana, anasoma St. Christopher's Boys Kitale. Ninashukuru mheshimiwa wetu Bwana Mheshimiwa Majimbo Kalasinga kwa hii msaada ambayo ametusaidia. Najua kwamba mtoto wangu atasoma na hajabagua, ametupatia cheki watu wote. Tunajua kupitia kwa yeye watoto wetu watasoma na tumenufaika sana kupitia kwa hii msaada wake. Ubarikiweni.
Okay, maybe unahisi vipi wakati umeweza kupata ile bursary ya mheshimiwa?
Nimehisi vizuri kwa vile mimi mwenyewe sijiwezi, huyu mtoto ni yatima, lakini nashukuru Mungu.
Okay, maybe tu ungependa kumwambia nini mheshimiwa? Ukipata nafasi maybe shukrani zako ungependa kumwambia nini?
Ningependa kumwambia aendelee kuwa na hiyo moyo ya kusaidia watu, kwa vile hapagui. Once ukiapply ni hivyo ndio utapewa.
Kijana wangu ambaye ako Nakuru Boys High School, that's a national school, na venye tunajua ile tu expense hata ya kwenda tu shule peke yake very expensive. So the moment you get that bursary, the CDF bursary inakuwa imeniboost in one way or another.
Tu ungependa kumwambia nini mheshimiwa?
Ningependa kuambia Mheshimiwa Kalasinga, next time if anaweza ongeza mkono itakuwa vizuri, ama angalie pia categories za venye anagawa, because national schools ziko more expensive kuja na extra county ama local schools.
Ukilinganisha pale awali na saizi ya jinsi ambavyo imesha mambo ya CDF bursary, unaona ungependa kusema?
Okay, kwa sasa I can say bursary allocation iko very much okay. Then nikaa ina serve kila mtu wa Kabuchai constituency.